Inaonyesha kabisa mara ya mwisho ametua hapa, lakini hatumuoni. Sijui ameenda wapi na sijui amechukuliwa na mtu, na kama atakuwa amechukuliwa na mtu atakuwa ameenda kumlea kama mwanaye, la sivyo atakuwa amechukuliwa na wachawi wenzetu na wameenda kumnywa supu. Ananitia hasira.
Mkuu, huyu si kuku huyu, na anaonekana kanona. Yaani tukipika supu itakuwa tamu sana, na inaonekana kabisa kuna mtu mwenye tenga kapita kamwangusha. Tuna bahati sana siku ya leo, yaani tunafika tu tunajiokotea supu iliyonona.
Kelele! Kisado, hizo tamaa zako za kijinga zitakuponza. Tumemfata mtoto na sio kuku. Haya mambo mengine achana nayo. Kumbuka hapa ni ugenini, huku nako kuna wachawi. Sasa hatujui nguvu zao zikoje. Sasa unataka kumchukua huyu kuku, na je ikiwa ni mtego wetu? Wewe, tumefata kumtafuta mtoto na sio kuku. Hebu kwa sasa tuondoke.
Huyu si kuku huyu. Sasa atakuwa nani kamweka hapa? Au kuna mtu alipita na tenga kamdondosha? Ngoja nichukue. Itakuwa bahati yangu. Niende nikamfuge nyumbani.
Mdogo wangu, vipi tena na kuku? Umemtoa wapi huyu?
Huyu kuku nimemokota huko njiani.
Makubwa. Watu tumezoea kuokota hela njiani, kuokota vitu vidogo vidogo. Leo hii wewe umebahatika kumwokota kuku, eh? Kiumbe hai ambaye ana uwezo wa kukimbia. Mdogo wangu, au umemuiba huyu kuku?
Hapana. Hata sijamuiba. Kipindi natoka shule nilimkuta huyu kuku njiani. Lakini hivyo angalia huku na huku. Labda kuna mwenyewe amemweka, lakini sijamuona mtu yoyote. Nikakaa dakika kadhaa, labda mwenye kuku wake atakuja kumchukua, lakini sijamuona mtu yoyote. Nikaamua nimchukue nije naye hapa nyumbani.
Aya, Tumuone kuku. Inaonekana ni kuku kweli yani. Inashangaza, kuku anaokotwa njiani. Hebu tuachane kwanza nayo. Sasa nisikilize vizuri. Wifi yako ametoka hapa nyumbani. Ameacha maagizo. Ukija nikwambie. Ndani vyombo ni vichafu. Alafu maji bado hajachota. Kwa kakinge maji, osha vile vyombo, alafu hakikisha mazingira yote ndani yanakaa sawa. Sawa eh?
Sawa.
Kweli Mungu hamtupi mja wake. Nimechoka kula mboga za majani. Kila siku mchicha, mlenda. Eh? Hatimaye leo naenda kujilimbwasa. Yaani wewe mpaja huo. Alafu jike lina mafuta hili. Leo lazima nikule supu. Ngoja nimfanyie surprise mke wangu. Ngoja nikampe taarifa, halafu aje kunitengenezea supu.
We Sele, umeniambia umenunua kuku. Aya, huyo kuku yuko wapi? Alafu yule mtoto vipi hapa?
Mke wangu, mimi mwenyewe nashangaa kama unavyoshangaa. Nimemleta kuku humu ndani, nikamweka pale kwenye kona. Sasa nashangaa tunarudi humu ndani tunakutana na mtoto. Sielewi mtoto ametoka wapi na ameingiaingiaje humu ndani. Yaani kiukweli nashangaa sana mke wangu.
Hivi we Sele, wewe unanichukulia mimi labda sina akili ama akili zangu haziko sawa eh? Aha. Hapa sasa ndo napata picha kamili. Ina maana kumbe wakati tuko wote ulikuwa unafanya umalaya kidogo kidogo eh? Mwisho wa siku umezaa na mtoto. Haitoshi. Kwa leo umeenda kuchukua huko huyo mtoto umemleta humu ndani. Alafu unasingizia kwa umenunulia kuku umemweka humu ndani. Si ndio Sele? Sasa naomba unisikilize. Kabla kisukari hakijapanda kichwani, naomba huyu mtoto umtoe na sitaki kumuona humu ndani. Mbona Sele kila siku una drama humu ndani? Shida nini wewe? Nimeshasema toa mtoto mrudishe ulikomchukua.
Mke wangu, naomba usifikie huko. Mimi mwenyewe sijui mtoto ameingiaje humu ndani. Sasa unapofikia hatua ya kuniambia nimchukue mtoto nimrudishe nilipomtoa, ile hali mimi sijui mtoto ametoka wapi na ameingiaje humu ndani, unaniweka kwenye mazingira gani? Nakuomba utulie kwanza, tuangalie ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu mimi naona haya ni mauzauza eh? Nimeweka kuku pale pembeni, nashangaa tunarudi tunakuta mtoto mwenyewe sijui ni wa nani, sijawahi kumuona. Mke wangu, mimi siwezi kukusaliti, siwezi kuzaa nje ya ndoa, wewe mwenyewe unanifahamu. Naomba usipanike mke wangu, hebu tulia kwanza bwana.
Nimeshakwambia sitaki unipandishe kisukari. Hii surprise yako leo niletea humu ndani, naomba itoe. Rudisha huko kwa mama yake ulikoitoa. Mbona sile una mambo ya ajabu wewe mwanaume? Yaani natamani hata nikung'ate sijui nikufanye nini. Nimeshaongea nimemaliza. Toa surprise yako rudisha ulikoichukua.
Mke wangu. Sasa huyu mtoto ametoka wapi? Mke wangu, hili jambo ambalo limetokea mimi mwenyewe sijalipanga na sielewi chochote kinachoendelea. Kusema kweli, huyu mtoto mimi simfahamu. Sifahamu ametoka wapi, ameingiaje kwenye familia yangu. Najua ni ngumu wewe kunielewa, kwa sababu hata kama ningekuwa ni mimi nimekuta mtoto kwenye mazingira kama yale, alafu ukiwa unadai kwamba ni mtoto tu amekuja bila kujulikana katokea wapi, ingekuwa ni ngumu sana. Mimi nakuomba tu mke wangu, hebu tulia kwanza. Huyu mtoto tukisema tunaenda kumtupa, tunaenda kumtupa wapi? Mamake mimi simjui, sijui ametokea wapi. Mke wangu, najua ni ngumu sana kuelewa, kusadiki na hata kuamini hichi ninachokwambia, lakini nazungumza kitu ambacho ni uhalisia. Ndani nimeweka kuku na hata shahidi ni mdogo wangu, yeye ndo ameniona mimi nikiwa na yule kuku. Nimekuja kukufata ili uje kumtengeneza kitoweo. Cha kushangaza tunakutana na mtoto. Sijui mtoto ametoka wapi. Yaani mimi mwenyewe nimembeba hapa, lakini bado siamini kama nimebeba binadamu au kitu kingine. Nakuomba unielewe mke wangu. Mimi siwezi kukuchiti. Mke wangu, mimi nazungumza wewe upo kimya.
Kaa kimya Sele. Unataka kuongea nini? Umeshazungumza yote, sijakuelewa kitu chochote kile. Nimeshakwambia hivi, huyu mtoto humu ndani sitaki kumuona na sio kumuona, toa peleka huko. Bado hutaki kunielewa. Unasema oh, unamuonea huruma. Huruma ya kitu gani? Sasa naomba unisikilize tena kwa makini. Utachagua wewe mwenyewe. Ubaki na huyu mtoto uishi naye humu ndani au mimi niondoke. Kama unaona vipi, kamchukua huyo mwanamke wa huyo mtoto uje uishi naye humu ndani. Si unaona kama mimi na faidi nikikaa na wewe humu ndani eh? Ndio uende ukamchukua mara yako uje uishi naye humu ndani. Naondoka tena, naondoka na sitaki hata unizuie.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Mke wangu, naomba usifanye hivyo. Sasa unaondoka unaenda wapi? Alafu tambua kitu kimoja. Mimi na wewe tunaishi kwa amani humu ndani. Hatujawahi kufikia hatua ya kutaka kutalikiana au kuachana. Na kuomba tafadhali mke wangu usifikie huko. Basi mimi nimekubali. Acha nimpeleke mtoto nikamtupe. Japokuwa roho yangu inaniuma sana. Maana sijui naenda kumtupa wapi, wazazi wake siwajui. Ila yote nafanya kwa ajili yako. Mimi naenda kumtupa kama ulivyotaka.
Umalaya tu.
Mkuu, kwa nini tumeshuka hapa sasa hivi? Tunapumzika au?
Hapana, hapa kuna wazo. Inabidi tutafute chumba tukae kwa siku mbili tukiwa tunamtafuta huyu mtoto, maana kwa siku ya leo inaonyesha kabisa imeshindikanika kumpata.
Mkuu, chumba tutakipataje iko chumba? Unadhani ni rahisi mtu akituona hivi tulivyo akatuamini na kutupangishia chumba chake? Sio kitu rahisi sana hicho mkuu.
Nisikilize, ukiwa mchawi ni lazima ujue mbinu mbalimbali, yani za kila aina. Hivyo basi, hiyo sio kazi yetu wala sio jukumu letu. Sisi tutamtafuta dalali, ndiye atakayetutafutia hicho chumba, na hayo maswali yote Ulizwa dalali na mjibuje ni yeye. Kwa hiyo ondoa shaka. Na kwa sasa inatakiwa tutembee kwa miguu. Nifuate. Samahani dada. Sisi tulikuwa na shida moja. Hivi utakuwa umetuonea mtaani mtoto au umeona mtu yeyote amemwokota mtoto?
Hapana. Kwani nyinyi mmetokea wapi?
Sisi tumetokea Gambush.
Huyu ana changamoto ya akili kidogo. Sisi tumetokea Mtwara na tumekuja hapa kwa ajili ya kumtafuta huyu mtoto. Ndio maana tulikuwa tunakuuliza.
Kwa hiyo nyinyi mmetoka Mtwara kote huko mpaka Morogoro kuja kutafuta mtoto tu au kuna kitu kingine? Na kwanza mtoto apotee Mtwara, wewe uje umtafute Morogoro. Wapi na wapi? Nyie mmekuja kutafuta mtoto kweli au mna mambo mengine?
Dadangu, hebu tuachane na hayo kwanza, maana ni story ndefu sana. Basi tunaomba tu tusaidie kututafutia dalali, au kama unamfahamu tupate hata namba zake za simu, maana tulikuwa tuna shida na chumba.
Kuhusu dalali, hilo halina shida. Ila siwezi kuwapa namba za dalali bila kuwafahamu vizuri. Kwani nyinyi mnafanya kazi gani?
Sisi ni wachawi. Si ati sisi sio wachawi. Sisi tunaimba kwaya.
Dadangu, kama nilivyokuambia awali, huyo ana tatizo la akili. Kwa hiyo mpaka umpige makofi ndio akili yake ikae sawa.
Basi sawa. Kwa sababu mimi nina shemeji yangu dalali, nitawapatia namba zake. Naomba simu ili niwaekee namba.
Simu tulivyokuwa kwenye usafiri tuliiangusha. Hivyo basi unaweza kututajia sisi tukaikalili kichwani. Hana hata shida, wewe tutajie tu.
Au tunaweza tukaandika hapa dada.
06 22.
Yaani Kisado unanitia hasira unajua. Hivi unajielewa kweli? Eh? Nakuuliza haya masikio yako haya. Yanasikia haya? Unajitambulisha kabisa. Eh? Wewe ni mchawi, umetokea Gambush. Hivi unakujua Gambush kulivyo? Haya, unamwambia mtu atakupa msaada? Nakuuliza wewe. Unavyomwambia mtu wewe ni mchawi, atakupa msaada? Toka lini ukamuona mtu anamjua mchawi afu akampenda? Na wewe ndio umesababisha mpaka kwa sasa tupo hapa. Wewe umesababisha mtoto amekimbia, tumekuja kumtafuta huku. Alafu wewe unajitambulisha kabisa. Hivi zimekuenea kweli wewe?
Mkuu, mimi naomba unisamehe kweli. Yaani pale nimejikuta tu nalopoka, hata sijui nimeongea kuhusu nini. Nisamehe mkuu wangu, sirudii tena na kuahidi.
Nisikilize wewe mpuuzi. Kama utashindwa kuufunga huo mdomo wako, nitakufunga mimi mwenyewe. Tena utake usitake. Mpuuzi wewe. Tuondoke.
Karibu sana mdogo wangu. Na mbona umepotea sana? Au ndo bizi wa kazi?
Amna, nipotee niende wapi? Nipo hapa hapa. Vipi lakini? Shemeji nimemkuta?
Hapana, shemeji yako ametoka na kuna sehemu ameenda, lakini hatachelewa kurudi. Kama kuna uwezekano msubirie.
Hata hivyo nimepita tu mara moja. Sio mbaya lakini kama atafika utamwambia basi anitafute, maana nina shida naye, japokuwa sio muhimu sana. Maana nimempigia simu yake haipatikani.
Ni kweli kabisa, simu yake imezima, alafu ameiacha ndani. Vipi, kulikuwa kuna shida?
Kuna dada nimekutana nao, wameniambia kuwa wao ni wanakwaya, walikuwa wanahitaji chumba, ila sasa kwa kuwa shemeji yangu ni dalali, nikawapatia namba zake. Sasa hilo sio la msingi sana. Cha umuhimu hapa nimekuja ili nijue kama shemeji ameshawatafutia hicho chumba, ili na mimi anipe posho kidogo, maana si unajua tena kama yeye dalali, hata na mimi pia dalali, ndio maana nimemuunganishia.
Na wewe mdogo wangu unaopenda vya juu, kama hawa watu kweli watakuwa wamemtafuta hajapatikana. Kama nilivyokuelekeza mwanzo, simu yake imezima na ipo ndani, ila usijali, kama atakuwa ameipata hiyo pesa na wewe utapata, ila acha kupenda vya juu, kitakulamba.
Basi sawa, mimi kwani nikuache na kutegemea, lakini usije ukajifanya umesahau.
Mtoto, naomba unisamehe sana. Sifanyi hivi kwa sababu ya mapenzi yangu, ila ni kwa sababu mke wangu hataki ukae pale nyumbani. Hii itakuwa sehemu salama kwako. Inawezekana akapita mtu mwema akakuokota na kwenda kukulea. Nafanya hivi lakini moyo wangu unaniuma. Kaa tu hapa chini, maana sina namna. Nisamehe sana mtoto. Jamani, huyo mtoto nimemtupa mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Nimemwacha mbali. Huko amerudi saa ngapi? Na amekujaje? Huyo ni binadamu kweli au jini? Mbona sielewi jamani. Mke wangu, we Cheupe, mke wangu Cheupe, njoo.
Vipi tena, mbona tunashtuana jamani? Alafu toka uende kumtupa mtoto, mbona umechelewa sana kurudi? Kuna shida gani?
Mke wangu, nimekawia kwa sababu mtoto nimempeleka mbali sana. Nimeenda nimemtupa mbali. Lakini cha kushangaza, narudi namkuta hapo getini. Mpaka sasa hivi najiuliza, huyu ni mtoto aina gani?
Ni mtoto kweli au kuna kiumbe kingine kimejivalisha umbo la mtoto? Yaani sielewi mke wangu.
Hivi wewe Sele, wewe unaniona mimi sina akili eh? Au ni zumbukuku kabisa? Wewe umetoka hapa na ukasema mwenyewe naenda kumtupa huyu mtoto tena huko mbali. Iwaje unavyorudi unaniambia umemkuta getini? Hii inawezekanaje? Sele, hebu acha kunidanganya na ukanifanya mjinga ambaye sina akili. Sitaki kukuelewa. Mtoto inawezekanaje umkute getini bwana? Mbona unapenda kuongea vitu vya uongo?
Naomba uamini ninachokwambia. Nimetoka hapa kama ambavyo umeamrisha. Nimempeleka mtoto mbali, ndio maana hata hivyo nimechelewa kurudi. Lakini cha kushangaza mtoto yuko hapo getini. Mke wangu, mimi nakuomba, sio kwa ubaya, mimi naomba tu nitoe ushauri. Naona bora tuachane na huyo mtoto kwanza, kwa sababu Mungu inaonekana yuko upande wake. Siku zote wanasema mtoto ni malaika. Inaonekana wakati sisi tunapanga kwa ajili ya kumuumiza mtoto, Mungu anamtetea. Hebu tuachane naye kwanza. Mimi nitafanya uchunguzi, nijue ametokea wapi. Kwa njia yoyote ile nitajua wazazi wake na yeye mwenyewe ni nani. Nikishafahamu mke wangu, nitamrudisha kwao kuliko hivi tunavyomfanyia. Kwenda kumtupa ni dhambi kubwa sana. Mimi nakuomba tu nielewe mke wangu.
Tuachane naye kirahisi tu. Yaani unaongea ongea ili mradi umezungumza. Hivi ungekuwa ungejisikiaje kukaa na mtoto ambaye sio wa kwako? Sele, mimi naona kabisa wewe umeshashindwa kazi. Acha hiyo kazi nikaifanye mimi mwenyewe. Oh, mimi namchukua mtoto naenda kumtupa huko na hutamuona tena. Sasa hivi unaniambia yupo getini? Ngoja kazi nikaifanye mimi. Na kitu sichokijua namchukua naenda kumtupa wapi? Mtoni. Tena namgagamiza kabisa. Wewe umeshindwa, acha nifanye mimi hapa.
Oh, Cheupe Cheupe.
Aise. Nimetembea sana lakini bado tu mtoni sifiki. Na lengo langu kubwa kabisa kwenda kumniga mtoni. Da! Sasa we mtoto, nitakuacha hapa hapa. Nimeshagaili mpango wa kukupeleka mtoni. Kwanza mtoto mwenyewe mzito. Toka nilipokubeba kule mpaka hapa jasho zimenitoka za kutosha. Kwa hiyo utanisamee tu, nitakuacha hapa ili watu wengine wenye shida na watoto ndo watakuchukua. Maana nisije nikaenda kukunigia mtoni alafu nikabeba na mikosi mingine isiyokuwa ya muhimu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo utanisamee tu mwanangu.
Samahani dada yetu, tulikuwa na shida hivi, sijui utakuwa umemuona mtoto mdogo mdogo anazagaazagaa huko, au umesikia labda kuna mtu ameokota mtoto.
Mtoto? Labda tu niwaulize, huyo mtoto anafananaje?
Yaani ana umri kama miezi 10 hivi au 11.
Samahani kwa maswali mengi sana ninayowauliza. Mnaweza kuniambia labda ni jinsia gani?
Ah, dadangu, hebu tuachane na jinsia. Wewe tunaomba tuelekeze tu, labda kama umesikia au umemuona, tuelekeze tu, tutakushukuru sana.
Mimi nawauliza hivi, nina maana yangu. Na ndio maana nahitaji mnijibu, zeni niwaambie. Ila sio mbaya, nitawaambia. Leo hii mume wangu ameokota mtoto na haifahamiki yule mtoto ni wa nani.
Dadangu, ndio huyo huyo mwanangu. Tumemtafuta sana. Asante sana. Naomba tu tuende ukatupatie.
Hii jamani, mbona watu wanakuwa waongo? Kwani yule mtoto wewe wako?
Dadangu, samahani. Huyu ana shida ya akili kidogo. Na hivi unavyotuona tumevaa hizi sare, tunatoka kanisani kwenye maombi.
Poleni sana kwa waliowakuta, lakini kwa bahati mbaya huyo mtoto nimetoka kumtupa huko. Sasa sijui kama tutampata au la. Basi twendeni tukamwangalie.